Dada hapa, unaitwa nani mama?
Naitwa Rukia Hashimu.
Rukia Hashim.
Ndiyo.
Wewe Rukia Hashim, ulikuwa na shida gani?
Mi na shida tu nyingi, na matatizo mapepo, na matatizo ya saratani ya kizazi. Na kuna kitu kina uvimbe fulani hapa na miaka 18.
Ndiyo. Sikiliza, huyu mama ametendewa mambo makubwa sana. Alikuwa na mapepo, alikuwa na saratani ya uzazi. Ni ugonjwa ambao watu wengi haufahamu. Saratani ya kizazi, kansa ya kizazi manake. Lakini nakwambia nenda hata kama ni kesho, nenda kwenye vipimo.
Ndiyo.
Hiyo kansa ya kizazi haipo tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Eh?
Amen.
Wakati ukiwa na huo tatizo ulikuwa unasikia nini tumboni kwako?
Nilikuwa nalisikia tumbo linajaa.
Tumbo linajaa.
Ndiyo.
Lakini sasa hivi ikoje?
Najisikia vizuri.
Wasikia vizuri?
Ndiyo.
Hebu shika shika kwanza. Shika shika kwanza. Hebu tuambie tena unasikiaje?
Najisikia vizuri.
Nani amekuponya?
Yesu.
Mshangilie Bwana. Saratani ya uzazi inaondoka kwa jina la nani?
Yesu.
Kansa ya uzazi inaondoka kwa jina la nani?
Yesu.
Makofi kwa Yesu. Mungu akubariki. Kesho saa 3:30 asubuhi tuonane hapa kwa ushauri. Njoo hapa dada.